Iko matatizo. Ndio huku huku tunaona. Mwende mwenyewe mimi nakuja kama nafahamu. Ndio naangalia.
Shauri.
Mambo vipi mwana? Inakuwaje?
Fresh.
Mimi nilikuwa naulizia kwa Ustazi Manga, kwa Ustazi Manga, kwa Ustazi Manga, kwa Ustazi Manga.
Ustazi Manga.
Hebu ngoja kwanza. Wewe ulisema unapajua wewe? Wewe ulisema unapajua na nikuuliza mara mbili mbili. Mbona unauliza sasa?
Hamna, nauliza naona kama sasa hivi maeneo yanachanganya changanya kidogo, maeneo yanachanganya, yamebadilika kweli, yani yamebadilika maeneo yamebadilika.
Ah, muulize sasa, unashanga shanga nimuulize.
Ndio kama hivyo nilikuwa nauliza kwa Ustazi Manga, kwa Ustazi Manga.
Kwa Ustazi Manga. Kwa Ustazi Manga bwana. Oh, ah. Ah, Ustazi.
Ndio.
Anakaa huku.
Au unaona?
Huku.
Basi twende.
Ah, kaa huku. Unataka niwapeleke huku?
Tupeleke.
Ah, mimi niko naenda hivi bwana.
Hebu tupeleke bwana.
Utanipa biskuti.
Haina shida, twende.
Mimi napendaga biskuti.
Twende, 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 twende basi atatupeleka huko twende. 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 Twende chap chap, twende chap chap, twende chap chap, twende chap chap.
Ngoja kwanza. Ulisema ndo wapi vile?
Ni hapa.
Nyumba hii?
Yaani nyinyi mlipokuwa mnatoka vile nikawa naangalia tu.
Nyumba hii?
Nilikuwa naangalia. Nikaona kama vile nataka kupotea.
Ah, kwa hiyo ndio hapa.
Ndio hapa sasa.
Lakini naona kama picha na mimi nanijiajia. Naona kama ndio hapa kweli.
Ushaanza kupakumbuka?
Napakumbuka. Ndio hapa hapa. Ndio hapa, ndio hapa hapa.
Ah, bwana poa.
Maana
Sawa basi, sawa, tutakutumia basi kwenye nani baadaye tutakutumia. Sawa eh? Au tutakuta pale pale maskani pale tupakuta sasa zile pale pale.
usikonde mwanangu, usikonde, usikonde sawa.
Haya bwana.
Usikonde mwanangu. Shukrani.
Jana mstaarabu sana yule.
Hatari. Unajua kukuleta ni mwanangu. Nilikuwa chapo geti tayari.
Ah, wewe si mwehu. Sasa ndio hapa, si ndio?
Yo. Ndio hapa.
Ah, mwite.
Odi. Otati. Otati. Otati man. Chombo hicho nakiona, chombo hicho nakiona, chombo hicho.
Ndio huyu.
Ndio huyo. Ndio huyo Otati.
Karibuni jamani.
Sasa hizi bwana ustazi.
Ah, safi vipi?
Ah, salama tu za kwako.
Ah, safi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tupo hapa tumekuja bwana, tuna matatizo makubwa sana na ndugu yangu hapa.
Ah, sasa tuna shida. Yaani usione hivi ndugu yangu, tuna shida kweli kweli.
Basi karibuni. Karibuni.
Pale hivi eh?
Karibuni.
Twende bwana.
Unamwataka kidogo atangulie yeye, hao anakuwa na
Ah. Karibuni, karibuni sana hapa mjisikie mko nyumbani.
Asante.
Ndio.
Nipeni habari.
Kama hivyo tulivyokuambia, tumekudokezea kidogo tu, lakini tuna matatizo, tuna matatizo.
Bwana ustazi, sisi tuna matatizo. Tuna matatizo sisi. Sisi tuna matatizo kweli kweli bwana ustazi. Yaani sisi sidhani hata kama wiki itaisha sisi kama tuko hai, tutakufa sisi.
Tatizo gani hilo mlikuwa nalo?
Bwana ustazi, kuna jini linatusumbua. Huyu, unamwona huyu? Huyu mtoto wa marehemu dada yangu huyu. Unaona? Sasa huyu kwenye mambo yao mitandao ya kijamii huko sijui Facebook, sijui wapi wapi, kaenda kulizua. Kakutana mwanamke bwana. Akamleta. Hata sisi waga tuna kamtindo. Yaani yule mwanamke akishapatikana, yani nani mwanamke nani.
Mnafanya wote nyinyi. Yaani mna share.
Ngoja aelezee, hebu muelezee upumbavu wako.
Niko hivi, kutoka na mimi na mjomba au sio bwana? Tukipata demu tunapigaga mtungo.
Ah!
Mtungo anachukua demu tunamchangia mimi na mjomba wangu wote tunamchangia wawili.
Sasa tuendelee kwenye main point. Nyinyi mnatakaje?
Ehe. Ehe, sasa huyo mwanamke huyo mara atutokea kawa nyoka, mara atutokea mara kasijui kawa nini, anatutesa. Mwanamke sio mwanamke, anabadilika badilika tu, mara nyoka, mara atuambia sisi sijui tufanye nini, mara yani shida.
Tuendelee kwenye point. Tuendeni kwenye point.
Sisi tunataka umwangamize huyo mwanamke jini, umwangamize.
Hapa mmekuja sehemu sahihi.
Sawa sawa.
Mimi mpaka ugoko huu mpaka umri huu unafikia.
Ndio.
Mimi swala langu la dili na majini tu. Sina shughuli nyingine yoyote.
Ndio.
Majini. Hapa nilipo mmenikuta bahati mbaya, mimi shughuli zangu mimi Dubai. Nenda kutoa majini ya Dubai. Jini nikilipata mimi nalichinji ile mbali. Jini nikilipata nalichinji ile mbali. Sasa haya matatizo nataka niavue kwenu, nialete kwangu. Yaani kwenu nyinyi asiwaone, nataka tupa jicho lenu nyinyi hawaoni.
Bwana mganga, bwana ustazi, huyu ustazi, si ndio?
Anaona mimi.
Manga, Ustazi Manga huyo.
Bwana ustazi Manga.
Simshushie CV zake.
Sisi ili jini tunataka uliangamize.
Nalichinja kabisa.
Lisitusumbue kabisa, lisitusumbue.
Nalichinja. Sasa hii biashara ngumu. Biashara kumwangamiza jini ngumu. Kwa Dubai mimi napiga kila jini mmoja milioni 1. Kwa huku Tanzania mimi nitafanya 800,000. Ai.
Lakini sunamuona mwenyewe kabisa. Shemanga sunamuona mwenyewe kabisa.
800,000.
Namuona.
Na kanzu yake sunaiona ya woman, anachokiongea kwa serious huyo.
Sasa wewe 800,000 unayo? 800,000 unayo?
Kweli hatuna, lakini hapa mimi ninachokifikiria cha haraka haraka katika wazo langu.
Sasa
Sawa. Bora tumtoe odo.
nani?
Tumtoe yule mke wako yule.
Wewe una akili kweli wewe?
Mimi na akili sasa, ndio maana nimekwambia wewe unataka tuteseke.
Yaani mke wangu mimi ndo tumtoe hapa.
Ndio. Hata tutaipata wapi hiyo hela?
Bwana Manga ustazi. Sisi bwana tupunguzie kidogo. Unaonaje tukikupa 30,000?
30,000 kutoka kwenye laki milioni 800,000 mpaka 30,000. Wewe una akili kweli? Hii shughuli ya majini navua matatizo kwenu na yaweka kwangu. Yaani nawavua nyinyi na wagadi. Na kote mtu pa kwa yule jini. Yule jini yako akuoneni tena. Ananona mimi. Anakutana na mwamba. Nakuja namtutumua.
Sasa
Nikishamtutumua yule namchinja. Yaani nyinyi hawezi kuwaona tena. Malizeni kabisa. Sasa sikilizeni. Mimi nataka nikuwasaidieni kwa sababu nyinyi Watanzania wenzangu, japokuwa sikai huku, mimi nakaa sana Dubai, nafanya mambo yangu Dubai.
Ndio.
Na sina nani pesa hizi.
Ndio.
Sikiliza, wewe utatoa 250,000, wewe 250,000, 500,000 niwasaidie basi nikwisha.
Yaani 500,000, 500,000.
Na mimi nifanye mambo yangu.
Tumpe.
Bwana tumpe matatizo haya.
Yaishe.
Maana tunateseka. Tunateseka. Maana huyu usimuona sasa hivi alivyokonda hivi.
Mimi nimekonda sijawa hivi, mimi nilikuwa kibonge mimi. Uso mwili wangu.
Jini anatesa, jini anatesa.
Anatesa tena sana sana. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja mjomba, sawa? Aanze kwanza kazi. Umeelewa si vizuri? Akimaliza tu tunamkishia. Tunampa.
Sawa.
Bwana ustazi, fanya kazi.
Ila kuna kitu kimoja.
Fanya kazi.
Ujini nyinyi mnaonana naye ama unani naye?
Ili anatutokea kabisa, tunaona naye live.
Mna namba yake ya simu?
Ndio.
Navua nayavua sasa hivi matatizo kwenu na yaleta kwangu.
Namba yake. Mpe. Mpe namba, mpe namba.
Kwa sababu mimi ndio nimekutana naye Facebook.
Mpe namba, mpe namba, mpe.
Leta namba.
Mtoto ana namba nzuri 06 54 83 28 24. Hiyo ndio namba yake hiyo.
Namba yake ina save jini. Sasa ndugu zangu, ana jini huyu, ngoja nimwandike jini tu.
Anatutesa.
Tatizo limekwisha. Tatizo nani asonijua hapa? Tatizo limekwisha kabisa. Kwenu nyinyi hata mkilala leo mkaleni.
Au sio?
Na ndio maana mimi nikamwambia, au sio bwana?
Namaliza leo leo.
Manga. Tukienda kwa Manga, si unaona kabisa kanzu yako. Mani hiyo.
Ndio. Mimi nikwambia.
Mimi nimekwambia huyo hatari huyo.
Anaweza huyu.
Si unaona kanzu yake? Omani hiyo. Umeona hicho kitambaa hicho? Kitu cha Kenya hicho.
Ndio.
Shuka huko chini kwenye kibuti chake hicho hapo. We, Dubai hiyo. Hatari sana huyo.
Sika mmoja kakwambia mambo yake. Dubai sijui wapi.
Na tumembahatisha kweli leo kumkuta huyo.
Bwana Manga, sisi tunashukuru sana bwana.
Basi sana.
Wapi sisi?
Salama jamani.
Sana
Ngoja tusende bwana.
Bwana leo salama.
Nashukuru ndugu yangu bwana.
Shughuli imeisha hiyo tena.
Nashukuru kwa kutusaidia.
Yaani
Shughuli imeisha.
Katusaidia.
mimi natamani hata nibaki hapa hapa.
Hebu twende bwana, twende bwana.
Ya kalaleni ndio.
Ila kama tatizo ameisha.
Tuwasiliana ndugu yangu.
Sawa sawa. Safi. Watoto hao wajinga sana. Yaani dili linakuja, mtu anapendwa na jini. Hapo ndo pakuvuna hela hawataki. Hapo ndo jini unamwambia, unamuelekeza matatizo yako. Jini anaitwa. Wewe hapa, hapa unamuelekeza bwana, mimi sina hela, sijala jana, sio mara papa pesa milioni 10, 20. Sasa kwanza ndio wanatajirika kwa majini, majini ndio yanaleta pesa. Sasa namtwangia ujini. Demu wangu. Pumbavu. Hapo wajinga jinga hapo. Muda wote sio natafuta hela nyinyi mnacheza cheza tu. Jamani wewe ndio uko na naye sasa.
Ndio mimi ndio.
Mtoto mzuri sana. Yaani mzuri, umepitiliza. Sasa anyway, akijaribika kitu. Mimi nilikuwa na shida na wewe. Umesikia?
Shida gani?
Okay. Kwanza naomba kwanza unifahamu. Mimi shughuli zangu sio hapa Tanzania. Mimi shughuli zangu Oysterbay, mimi shughuli zangu Marekani, Uswizi na Dubai. Unaona? Hapa nimekuja kama emergency. Unaona? Mimi nataka kujivinjari na wewe leo. Unaona? Tukae vizuri tuyapange kuhusu pesa, magari, sijui nyumba nini, mimi nitakupa. Na hapa Dar es Salaam nakaa Oysterbay. Unasikia?
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe tutawasiliana, namba yangu si unayo?
Tunawasiliana vipi mamangu? Eh? Leo leo kwa sababu mimi huku sio mkaaji sana. Mimi masuala yangu ya Dubai huko, nani huko Marekani. Wewe mpaka kukuona saa ngapi? Twende ukapaone katika seti zangu nikakutembeze leo. Ili umelokota dodo.
Sasa wewe leo tumeonana leo, afu nataka leo leo tena tuondoke wote jamani.
Kuna
Ani sikia, basi tutawasiliana. Namba yangu si unayo?
tunawasiliana vipi mama eh? Huku mimi mbali, huku kuja mara moja mara moja tu eh? Mimi nakaa huko Oysterbay eh?
Wewe unakuja paka huku huku.
Nitakuja mimi.
Nisikilize basi, unakuja unapajua. Gari langu lenyewe huku chochoro chochoro, gari mpaki huko kabisa. Twende kwenye gari, eh? Twende moja kwa moja katika nani site yangu, tukakae tuyapange. Hii sio dili la kulipoteza. Mpaka kesho tena, kesho nini?
Yaani wewe leo na leo unataka tena tuende wote jamani.
Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Kama pesa ninayo.
Sawa.
Sawa.
Lakini tusichelewe.
Tusichelewe.
Okay.
Sawa.
Usinishike bwana. Barabarani huko utanishikaje mtu tunaongozana?
Unachoamua wewe na mimi. Unaona mwanangu? Hili swala inabidi tuliweke sawa. Oh. Samahani. Nimesahau funguo wangu kwenye supa. Naomba nisubiri. Dakika moja, dakika moja please. Dakika moja.
Sawa.
Usichoke sana. Nisubiri. Nisubiri hapo. Mungu pia sasa hapa sasa unafanyaje? Gari lenyewe sina, bado sina, afu mtoto mkali yani. Sasa nifanyeje hapa? Sasa subiri. Subiri. Mimi mtoto wa kiume bwana, sishindi kitu. Sishindi kitu. Jina lake lilikuwa pili hapa. Baby. Ni mimi hapa. Sasa nimefika hapa kwa muuza supu, mfanyakazi wangu kaondoka na Prado. Ha? Sasa wewe zunguruka hapo tukutane katika nani huo mchikichi huo hapo. Sasa hivi kaondoka nalo. Kwa hiyo usijali. Zunguruka hapo katika mchikichi na kuja hapo na kuchukua tunaondoka nyumbani. Sawa, asante kwa kunielewa mamangu. Asante. Asante sana. Zungu hapo hapo kwa mchikichi hapo. Sawa, sawa, nakuja. Karibu, karibu. Jisikie uko nyumbani. Umesikia mama? Jisikie pale, njoo.
Ina maana maneno yote yale ndio eneo lenyewe unaloishi kama hivi?
Hamna. Hii ni saiti yangu mpya. Na tena nimemjengea mfanyakazi wangu wa mwisho kabisa ambaye anapata mshahara mdogo. Unaona? Hii nyumba mimi sio ya kwangu, ni mfanyakazi wangu. Unaona? Mimi mambo yangu ya Dubai huko. Unaona, Marekani nakwenda huko. Hebu njoo bwana, acha mambo yako bwana. Kesho kesho kutwa nakupeleka katika bangalo langu la Masaki. Ondoa shaka mama, hapo mimi nina hela. Njoo.
Hebu subiri kwanza bwana.
Nini taratibu vipi sasa?
Taratibu. Yaani chini hamna hata simenti.
Nisikilize nikwambie. Yes, yes, yes. Nadhani unanielewa sasa. Unanielewa. Wewe unanichanganya ujue. Mimi tu unagoma. Eh? Vipi? Nisikilize mama.
Unaomba usinishike.
Nisikilize basi.
Usinishike sasa.
Sawa. Kwa tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Eh? Mimi leo tumekuja huku tujifiche, tule raha zetu. Eh? Mtoto unanikosha wewe. Mtoto jicho hilo. Hivi. Mimi nataka nikuoe kabisa bwana.
Unaongea sana.
Naongea.
Yaani una maneno mengi afu tena unaonekana ni ya uongo.
Hapana. Kwa hiyo unataka vitendo, si ndio? Unataka vitendo.
Usubiri kwanza. Naomba kanunue kondomu.
Kwa hiyo kondomu tu. Kwa hiyo kondomu utakufanya wewe ndio unaona. Eh? Basi nakuja sasa hivi. Sawa. Mtoto huyu.
Nimepata tena sita. Unaona? Yeah? Niko wapi? Oh, yeah.
Nyoka. Nyoka. Wewe, ngoja kwanza.
Nisaidie.
Tatizo nini? Hebu tulia kwanza sasa, tulia.
Tatizo nini?
Nyoka.
Nyoka kafanya nini? Nyoka kafanya nini?
Umeniponza.
Sisi tumekuponza.
Yale.
Sisi tumekuponza wewe. Wewe unamuelewa?
Hata sisi tumekuponza nini? Sisi
Ah, huyu anataka hela yake.
Sitaki.
Wewe unamuelewa?
Mmeleta sijui jini lile jini.
Maana sisi tulikuwa tunakuja tukurudishia fadhila zako ndio kutia hela yako.
Hela
Sitaki hela, sitaki nini? Sitaki, nisaidieni jamani.
Hela yako
Nitakufa, sitaki hela.
Maana sisi tumelala vizuri. Sisi tumelala vizuri, wenzako sisi tumelala vizuri.
Tukaona kazi wewe ushaimaliza, tukuletee hela yako.
Sitaki.
Sitaki.
Sitaki hela.
Anakataa hela.
Sitaki hela ndugu zangu. Sitaki hela.
Kwa hiyo kwani tatizo nini?
Jini lile
Jini. Kwani wewe si ustazi wewe?
Sio ustazi, mimi ustazi mchongo tu.
Ustazi wa mchongo. Wewe unasema ustazi wa Dubai wewe.
Dubai wapi na mimi na wapi na wapi?
Na mimi nikajikosha kweli kweli ukasema ninaona kanzu ya Omani, una kitambaa si cha wapi huko?
Bwana, hata vile viatu vyenyewe unasema sijui vimetoka Dubai, sijui wapi, vilikuwa hana hata viatu.
Ni tatizo hili.
Sasa wewe bwana ustazi hatukuelewi ustazi. Sasa sisi tumekuponza nini?
Hili tatizo hili.
Ustazi wewe. Wewe ustazi.
Hivi umemuelewa vizuri yule?
Mimi nimuelewe vipi? Wewe ulisema yule pale ustazi sijui kutoka Dubai, sijui kutoka wapi, sijui. Wewe si ndio ulisema wewe?
Ndio maana yule si ndio ustazi manga yule.
Ndio.
Hata kimsibu nini hapo anasema joka.
Sasa mimi ndio nikuulize wewe.
Hapo anasema nyoka nyoka.
Yaani mpaka hela yake hela kakataa. Anakwambia yeye sio ustazi na hela hataki. Na wewe ulisema yule ustazi anaweza ustazi kweli kweli. Mimi nilikuuliza mara mbili mbili wewe.
Unajua kanika shortcut. Alivyosema hilo joka kanika shortcut.
Hapo utakuwa ile jini limemtokea na yeye.
Hapo mimi na wewe hatuna uhakika. Sawa, ya kufanya. Tugeuke zetu. Si tuondoke tu, hamna lolote, si tuondoke. Si tukiondoka hata
sasa tutafanyaje? Maana ile jambo
ndio tutajua huko huko tutafanyaje.
Sisi tunakufa nakwambia. Namna hii.
Watu ndio 500.
Kila mtu ana simu.